Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia, twakuomba kwa unyenyekevu utupe hekima na busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa. Uibariki Tanzania iwe nchi ya amani, na wote wanaoishi humo wawe na upendo halisi na umoja.
Serikali yetu na viongozi uwakumbuke, waongoze nchi kwa hekima yako, uwakumbuke.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majira tena ambayo Mungu bado anaendelea kusema na Tanzania, anaendelea kusema na kanisa la Tanzania, na anazidi kufululiza kusema, maana limepewa zamana ya wokovu. Kwa hiyo ikiwa tutaupoteza wokovu, utahamishwa kupelekwa kwa mataifa mengine kama ambavyo niliona. Ngoja tusome kitabu Yeremia 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samweli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele za macho yangu, waende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke tuende wapi? Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watatekwa nyara, watakuwa mateka. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue, na mbwa walalue, na ndege wa angani, na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Nami nitafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za dunia, na kwa sababu ya Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Yuda, na kwa sababu ya mambo walioyatenda katika Yerusalemu. Maana ni nani atakaye kuhurumia, e Yerusalemu? Au ni nani atakayekulilia? Au ni nani atakayegeuka upande ili kuuliza habari za hali yako? Mstari wa 6. Umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma, ndiyo maana nimenyoosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza. Nimechoka kwa kugairi, nami nimepepea kwa upepo katika malango ya nchi. Nimewaondolea watoto wao, nimewaharibu watu wangu. Hata hivyo hawakurudi na kuziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni Bwana wa majeshi, ndilo jina lake, anatuasa kutoka mahali pake, kama ambavyo alikuwa akinionyesha. Ndipo nilipokuwa baada ya kumaliza kunionyesha lile diaba na ule udongo uliokuwa kule ndani umekauka, akanichukua akanipeleka mpakani, mahali ambapo Tanzania imekomea. Nikakiona ule ukuta wa kioo ambao niliuona hapo kwanza, nikakushuhudia habari zake kwamba niliona kioo kimefunika taifa zima. Kisha nikaona tufe lililokuwa likizunguka nje ya kile kioo. Nilikushuhudia habari hizo.
Ndipo nilipokiona kile kioo kikaanza kupasuka, kilichokuwa kimefunika taifa zima. Kilipopasuka kikatengeneza ufa mkubwa. Wakati huo kilipoanza kupasuka, watu wengi sana walianza kupoteza maisha yao. Niliona kitu kama vumbi kilikuwa kimejizinga nje ya kile kioo, kilikuwa kimejifunga kama kimbunga, nacho kilikuwa kimezuiwa na kile kioo. Kilipopasuka kile kioo, nusu yake ile vumbi kama kimbunga iliingia ndani ya kile kioo, maana yake ndani ya taifa zima. Niliona watu walipokuwa wakivuta ile hewa, wakaanza kutoka maugonjwa ya ajabu, wakawa wanavimba mwili mzima, damu zikawa zinatoka kwenye masikio na pua zao. Wengi sana waliishiwa nguvu, wakaanza kuanguka. Ndipo nikamuuliza Bwana maana yake. Nikamuuliza Bwana, hiki kioo ulinionyesha wakati ule wa kwanza unaniijilia na ukaniambia maana yake, lakini kwa sasa mbona tena umeniijilia mara ya pili na kunionyesha kioo hiki kinapasuka na kuona hiyo vumbi inayoingia kwenye taifa langu na watu wengi sana kuanza kuvimba mauvimbe hayo ya ajabu, magonjwa mazito. Ndipo akanifunulia Kumbukumbu la Torati, akanifunulia kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Kila swali nilipokuwa nikimuuliza, kumbuka alikuwa ananifunulia andiko. Kumbukumbu la Torati mstari wa 58 unasema hivi: kama hamtaki kutunza, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kuliitia jina hili la fahari na utisho wa Bwana Mungu wako, ndipo utakapofanya mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana na magonjwa ya Misri juu yako uliyokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Torati akutiayo Bwana juu yako, hata utakapokwisha kuangamizwa, nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa hamkusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Tena itakuwa kama vile alivyokuwa akifurahi Bwana juu yenu kwa kuwatendea mema na kuwafanya kuwa wengi juu yenu, ndivyo atakavyofurahi Bwana juu yenu kwa kuwapoteza na kuwaangamiza, nanyi mtanyakuliwa katika hiyo nchi muingiayo kuimiliki. Mstari wa 64, Bwana atakutawanya katika mataifa yote, utatumikia miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, awaye yoyote, wala hutakuwa na kicho cha wayo wa mguu wako. Lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetemeka na macho ya kuzimia na roho ya kuzoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hautaamini kamwe maisha yako yote. Akanifunulia akasema, waambie nimekusudia kuujilia ulimwengu. Lakini akasema ulimwengu unaangamia kwa sababu kanisa langu Tanzania limenyamaza. Watu wamerudi kutafuta maisha kwenye nyumba yangu. Watu wamegeuka jina langu wanalitumia ili wapate faida. Akaniambia, nilisema yeyote atakayeshika neno langu ndiye atakayepata faida kwa ajili ya ufalme wangu, lakini wameiacha njia yangu. Waambie wageuke ili nisije nikayafanya haya. Ndipo nikamuuliza, nikamwambia, Bwana, ndivyo tayari kioo kimeshapasuka. Akaniambia, mambo haya hayako mbali, nayo yataanza kutimizwa kama wataendelea kuziba masikio na kufanya mioyo yao kuwa migumu. Waambie wanitafute, waambie wanigeukie. Na mimi niko hapa kukwambia wewe, umgeukie wewe mama Bwana Yesu, mgeukie wewe baba Bwana Yesu, mgeukie wewe kijana. Milango bado iko wazi, matajiri kwa masikini, wala tusilete mchezo. Mambo haya yanapozungumzwa ni kana kwamba wakati hayaonekani. Wengine wanaweza wakauliza kwamba sasa Mungu anasema kutakuwa na njaa, lakini huu ni wakati wa kiangazi. Ni kweli kabisa, ni majira ya kiangazi, lakini masikio yako kama utayaruhusu yawe matafiti kwa maneno ya Bwana, tutaangamizwa kwa kuyatafiti maneno yake. Mungu anapoinuka kusema, huwa anaangalia majira yake aliyoyafunga kwenye nchi hiyo, alivyopatana na watu hao. Yakitimia majira hayo, huwa haangalii ni wakati wa masika, huwa haangalii ni wakati wa kiangazi. Yeye huwa anaangalia kitakachoenda kutimia. Ndugu zangu, na wakumbusheni, tukumbukeni ndugu zetu walipokuwa wakikosea. Watumishi tumeiacha madhabahu ya Bwana. Ndipo nilipopelekwa nikaona jengo kubwa lilikuwa na madhabahu ndani yake, lakini nikakuta ile madhabahu watu wameiacha mbali. Yesu alikuwa amesimama kwenye ile madhabahu, lakini watu hawakuwepo. Nikaona ukuta wa kioo umepita katikati, umewatenga mbali na ile madhabahu. Walipokuwa wakisogea wakipiga kelele ili wasikiwe na aliyekuwepo kwenye ile madhabahu, akawa hasikii. Akasema, angalia ukuta huu uliotokea. Akasema, maovu yenu yamenitenga, yamewatenga na uso wangu, dhambi zenu zimewatenga mbali na uso wangu. Akaniambia, waambie wanikaribie, nami nitawakaribia. Angalia leo watu wanavyoenenda. Angalia hata tunavyoenenda kwenye ibada. Watumishi wanavyohubiri. Wanahubiri kwa mikogo, wanahubiri kwa kujisifu, wanahubiri wasifiwe na watu. Hata usiposifiwa na watu, hakikisha Mungu ndiye anayekusifia na kukupa sifa, maana ndiye aliyekupa kazi hiyo. Kumbuka, Watu watakufurahia wakati ukiwa unawapa wanachokitaka, lakini siku Bwana atakapodai haki yako kwa hao watu, watakulilia, watasema kwa nini hukutuambia ukweli? Ninakusihi wewe baba uliyepewa dhamana ya utumishi, tutatoa hesabu. Yupo atakayeweza kustahimili kwenye ghadhabu itakayoshuka? Ghadhabu ya Bwana inatisha. Atajilipiza kisasi. Kumbukeni, asije akajilipiza kisasi kwenye nchi yetu ikawa mfano kwa dunia. Ninawasihi ndugu zangu, nilipokuwa nikimuomba Bwana, nikamwambia Bwana, tufanye nini? Maana kuomba tunaomba, lakini mabaya yanazidi kuongezeka. Kitu gani ambacho Bwana tumepoteza? Watumishi wako wanafunga, wengine wanaishia kuugua madonda ya tumbo. Bwana, tufungeje ili hata nitakapo kwenda kusema na ndugu zangu wapate kujua, wapate kuelewa nini tunapaswa kufanya. Ndipo Yesu akaniambia hivi, mambo matatu yaliyoachwa na hayo yamefunua makosa, kosa la taifa, kosa la kanisa na kosa la watu. Nasema hivi, nilipomuuliza namna ya kuomba, kwa sababu watu unaweza tu kusema Mungu turehemu na usijue. Daudi aliambiwa dhambi yako imeondolewa. Aliposikia tu unabii anapewa na Nathani, akatetemeka, akasema nimemtenda dhambi Mungu. Nathani akamwambia Daudi, hautakufa, dhambi zako zimeondolewa. Lakini katika kutetemeka huko akaambiwa uovu na upanga hautaondoka nyumbani mwako. Sasa unaweza ukaelewa Mungu aliwezaje kuondoa dhambi yake binafsi halafu hakuondoa dhambi na upanga kwenye nchi yake? Ni kwa sababu Daudi hakutafuta kosa. Hakulitafuta kosa. Hakulitafuta kosa. Unaweza ukaliona tu kosa la Daudi kulala na mke wa Uria, lakini mwangalia Mungu alivyomwambia Daudi. Ukisoma ile Samueli wa pili sura ya 12, na hii ndiyo wengi sana inawapata wanaposikia dhambi zimefutwa, lakini wanashangaa ndivyo uharibifu unazidi kuongezeka. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 12 ule mstari wa 7 inasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningekuongezea mambo wakazaa wakazaa. Kwa nini umelidharau neno la Bwana ukafanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Sasa angalia, dhambi ya kuchukua mke wa mtu, aliambiwa hivi, dhambi yako imeondolewa, lakini Yesu akaniambia hivi, Daudi hakutubia wala hakutafuta lile kosa lililofanya auwe na kuchukua mke wa mtu. Akaniambia ndivyo watu wangu wanavyofanya. Anaposikia tu anatetemeka, anajua kabisa kweli, akiangalia mwenendo na namna ambavyo taifa linavyoenenda, kanisa linavyotembea, watumishi wanavyofanya mizaa, wanajua kabisa ni dhambi. Kwa hiyo wakisikia maonyo, anatetemeka ndani yake, anasema tumemtenda dhambi Bwana, Mungu aturehemu. Nathani akamwambia Daudi, umesamehewa, maana dhambi hiyo imeondolewa. Lakini akaambiwa upanga hautaondoka nyumbani mwako. Kwa hiyo sisi, Bwana amenituma tena kwenu wa Tanzania. Bwana ameniita kutoka mahali pake, akanituma tena kwa taifa langu, akanituma tena kwa nchi yangu, akanituma tena kwa ndugu zangu. Akasema kawaambie makosa matatu yaliyosababisha dhambi ya taifa hili na kanisa ifike mbele za Bwana. Mambo matatu yamesababisha watu kujichukulia maamuzi ya kufanya uharibifu wanavyotaka wao. Akaniambia jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulitafuta, na si kulitafuta tu, lazima tufundishane, lazima ufundishwe mambo haya, lazima uelekezwe, hata kama ukilijua, kwa sababu aliniambia kama mambo haya matatu yataombwa sawasawa na mapenzi yangu, ndipo yatafunuliwa mambo saba yenye ukamilifu wangu ndani ya hayo mambo matatu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya nchi. Akanifundisha yote mambo haya, lakini akasema ili yafunuliwe mambo saba ili kuleta ukamilifu wa kanisa na kwa ajili ya taifa kustawi, ni mpaka mambo matatu wajue kuyaomba. Bwana asifiwe. Akasema nenda kawaambie kama watayatafuta mambo haya kwa bidii, nami nitajidhihirisha kwao. Akaniambia jambo la kwanza, akasema neema imeondoka kwa kanisa na kwa taifa. Jambo la kwanza, neema ya Kristo. Akasema neema imebaki kwenye kinywa. Tukisema tu tumeokolewa kwa neema, tukiimba tu kwamba Bwana alituokoa kwa neema, tunaishi kwa neema, lakini akasema neema hiyo haiopaleti kama Bwana anavyotaka. Akaniuliza, kwa nini ndani ya neema, ikiwa neema bado iko juu yenu, kuna uchungu? Mbona kuna hasira? Mbona watu wanachukiana? Mbona watu hawapendani? Mbona watu wanauana? Mbona watu wanajichukulia mamlaka kama wao ndo walijiweka duniani? Akasema mbona watu hawaniogopi? Tumuogopeni Mungu. Ninakusihi wewe kijana, acha kabisa. Mbingu zimenyamaza juu ya taifa hili. Tunatumia nguvu kubwa, matokeo madogo. Akanifunulia Waebrania 12 aliponiambia jambo la kwanza, neema. Kwa hiyo tunapopaswa kuomba neema, kabla hujaiomba neema lazima ufundishwe maana ya neema ni nini, na kazi ya hiyo neema ikija juu ya taifa huwa inakuja na kitu gani, ili tutakapoingia kuiomba tuiombe sawasawa na mapenzi yake. Akanifunulia Waebrania 12 ule mstari tuanzie wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengine, wakati wa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza ulisi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Angalia mstari wa 17. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirisi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Angalie. Akaniambia hivi, Esau iliondolewa neema. Ile neema ndiye mfanyaye mtu kusikilizwa. Ndio maana hapa anasema hivi, hata alipotafuta mlango wa kutubu hakusikilizwa. Kwa nini? Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema. Kwa hiyo uchungu wa Esau hata kutaka kumuua ndugu yake Yakobo ni kwa sababu neema ilikuwa imeondoka. Leo unapoona mtumishi amekuwa na uchungu wa kugombania hata madaraka, neema tumeiacha imeondoka. Unapoona watu waumini wanagombana, neema imeondoka. Unapoona waumini wanaomjua Mungu wanashtakiana mahakamani, neema imeondoka. Paulo akasema kama mtaenda kuamuliwa na watu ambao hawajamjua Mungu, je, wao watashuhudiwa na nani kuwa kwamba huyo Mungu aweza kuokoa na kuyatatua mambo yasiyowezekana, ikiwa ya kwenu katikati yenu yametatuliwa na wao? Akasema ni kwa sababu neema imeondoka. Akasema uchungu ndani ya watu umetawala. Ndio maana leo watu wanajichukulia maamuzi, uchungu. Mtu hawezi kuua kama ndani yake hana uchungu. Kwa hiyo kinachoanza ni uchungu. Kaini aliona uchungu ndani ya mdogo wake Habili. Neema ilikuwa haiko juu yake. Esau naye tunamuona. Yakobo anaambiwa na mama yake, kimbia, ndugu yako anatafuta kukuua. Uchungu uliingia ndani mwake. Kwa leo tunavyoona taifa hili watu wanajaa uchungu. Hata kuona uchungu kwa kiongozi yoyote ni neema imeondoka. Tunapoona uchungu kwa mtu yoyote, tukiona kwamba anavyoenenda ni kweli, unaona anavyoenenda si kama unavyotaka, lakini Bwana anasema muombe anayekuuzi. Kwa nini tunaona uchungu? Neema imeondoka. Watumishi, tuirudisheni neema ya Bwana, tutafuteni neema ya Bwana ingali mlango hujafungwa. Ukifungwa mlango, hakuna pa kuitafutia hii neema tena. Hapo hapo ulilia, ndugu zangu, makosa matatu yameleta gharama kubwa sana, na watu hata wakienda kuomba wanaomba kwa mazoea, wanashindwa kutafuta nini Mungu anataka. Kwa nini hatujiulizi kwamba makanisani tunaenda, ibadani tunaabudu, kila kitu tunafanya, tunaimba, lakini kwa nini Bwana anatangaza ole kila kukicha? Ni kwa sababu neema imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema neema imeondolewa juu ya taifa, ya kanisa. Akasema ile neema ilikuja na utukufu wa Mungu.
Akasema kwa sababu neema imekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu akaleta utukufu. Ukisoma kwenye Yohana 17 ukianzia ule mstari wa 22 anasema utukufu ulionipa nimewapa wao. Akanifunulia kitabu hiki, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22 inasema, hata alipokuwa karibu na katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamuita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mmewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Akaniambia kama leo watu wangu mpaka wanafikia na kuuana kwa ajili ya madaraka niliyowapa mimi, ni kwa sababu utukufu umeondoka. Kumbuka, waliosababisha utukufu uondoke sio taifa la Israeli peke yake. Kanisani kulipoleta shida, taifa likaingia kwenye gharama. Ndipo nikamuona Roho Mtakatifu akanionyesha kitu kama njiwa. Nikaonyeshwa jengo, alikuwa ameketi mahali kwenye mlango akingoja watu walikuwa. Nikaona watu maelfu wakiingia kule kanisani. Walipokuwa kabla hawajaingia, Roho Mtakatifu nikawa namuona anatanua yale mabawa yake ili awafunike, lakini kila alipokuwa akitaka kuwafunika awakumbatie, ile furaha ya Mungu ndani ya huyo Roho ikiwa kubwa, ili watu waufurahie wokovu na maisha waliopewa, wakawa wanamkataa, wanamsukumiza. Wengine kama mtu unavyoweza kumpa kitu halafu akakisusa, ndivyo nilivyoona. Akaniambia, unaona wanavyofanya. Ndipo nikamuona Roho wa Bwana akaenda kwenye lile lango la kanisa, lakini machoni pangu sura yake akafunuliwa kama sura ya Yesu mwenyewe. Akawa analia, akawa anawalilia Watanzania. Akasema, angalia watu wangu wanavyonikataa. Akasema, angalia watu wangu leo wanavyonikataa. Ninajaribu kuja kwao wananikataa. Wametaka wajiongoze wenyewe. Akasema, kama mngekuwa mnajiongoza wenyewe nisingekufa. Akasema, najuta leo mimi kuacha enzi yangu ili niwafie wanadamu. Akasema, nilikufa kwa ajili ya dunia, nilikufa kwa ajili ya Tanzania. Akasema, ninajuta. Angalia, Mungu amefikia mahali ya kujuta wa Tanzania kama alivyojuta wakati wa Nuhu. Akasema, ninajuta kumuumba mwanadamu. Tanzania, tuambiwe nini mpaka tuamini? Nani hajahubiri nchi hii ili wapate kumwamini? Nani aomboleze anayejulikana ili watu wapate kumwamini, matajiri kwa maskini? Jamani, ninalia. Machozi yangu yanawalilia wa Tanzania. Machozi yangu yanalia. Makosa matatu haya Watanzania tusiporudi kwa kumaanisha tutapigwa. Naombeni, Naombeni msikilize sauti ya Bwana, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Akaniambia kosa la pili linaloleta gharama kuadhibiwa kwa kanisa na kwa taifa ni kumkataa Roho Mtakatifu, kama nilivyoona. Ni kosa la pili. Watu Roho Mtakatifu wamemwacha, wanajiendea wanavyotaka. Ndiyo maana unaona ni wakali, hawaisamini tena Injili. Watu hawaoni hata kule kuwekeza kwenye Injili, maana hata wakiwekeza pengine waliowaamini wanatumia vibaya kile walichokitoa kwa ajili ya hiyo Injili, na watu nao wamechoka, wamekata tamaa. Akasema waambie waombe neema, wamuombe Roho Mtakatifu arudi juu ya kanisa. Akirudi taifa zima linafunikwa na utukufu wa Bwana, watu watatembea kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu akaniambia, kabla sijalifunua jambo la tatu, ngoja nikufunulie kitabu alichonifunulia kuhusu Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, jambo la pili, Roho Mtakatifu andiko lake alinipa ile Isaya 63. Ukisoma ule mstari tuanzie wa 7. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake, na kwa nyumba ya Israeli aliyoukirimia kwa rehema zake, na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Mstari wa 9, katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake, maana yake shetani aliyekuwa malaika huko mbinguni aliteswa kwa ajili yetu, akawaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. Mstari wa 10, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia akawa adui, akapigana nao. Ndivyo aliponiambia, ndivyo nitakavyoenda kufanya, ninaenda kuwa adui wao. Akasema kabla nisijawa adui wao, waambie wanitafute uso wangu. Kwa hiyo niko hapa kutangaza maombi kwa taifa zima. Ndugu zangu, tuombolezeni. Yesu amenipa kazi hii, niende kila mahali, niende kwenye vipindi vya redio, niende kwenye vipindi vya TV, lakini nategemea wewe Mtanzania mwenzangu, sadaka yako ifanye kuokoa taifa. Hata kama umechoka, lakini katika kuchoka ndiko kutiwa nguvu, ili mali zetu ziokoe Tanzania, mali zetu ziokoe kanisa. Tujitoe ili tukusanye makongamano mahali mahali, hata tukipatikana watano, wawili, 10, hata kama wakipatikana watano 10 kila mkoa, wakalia kwa lugha moja, Mungu atasikia. Kama Mwanza watalia lugha ile ile, Dar es Salaam watalia lugha ile ile, Arusha watalia lugha ile ile, kila mkoa, Dodoma, wapi watalia lugha moja. Mungu atasamehe, Mungu atatusikiliza, sauti zetu zitaenda ikiwa moja. Tuunganeni. Kwa niko hapa kukwambia ndugu yangu, tushikamane ili tukafundisha watu namna ya kuomba, namna ya kuitaka hii neema, namna ya kumtaka Roho Mtakatifu aje. Yesu amenipa hii kazi, ameniambia nianzishe makongamano, nikutanishe wa mama, wa baba, vijana, mabinti, na watu wote bila kujali dini zao, ili tuungane tuomboleze, ili tuelimishane habari za kumuomba Mungu. Kwa unategemea nguvu yako iweze kunipeleka kwenye redio. Nani ambaye ana uchungu na taifa hili? Tusiwe na uchungu tu wa kusema Mungu turehemu. Tuwe na uchungu mpaka mali zetu tumpe, hata kama unacho kidogo, kwa ajili ya taifa na kanisa tuliokoe. Ndugu zangu, ninakuomba unishike mkono, hata usipoweza kwenda pamoja nami katika kuomba, lakini sadaka yako ni ya muhimu sana kuokoa watoto wetu, kuokoa taifa letu, kuokoa viongozi wetu. Jambo la tatu, akasema taifa limepoteza kibali kwa Bwana. Hili taifa ni taifa la Mungu, lakini kibali kimeondolewa, hakipo. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu ameachwa na neema na yenyewe imeachwa, usije ukafikiri kibali chenyewe ndo kitapatikana, maana hivi vitu vitatu huwa vinaambatana pamoja. Kwa hiyo tuungane mimi na wewe. Ninatakiwa nianze makongamano katika mji huu, lakini nategemea nguvu yako Mtanzania mwenzangu. Twende pamoja, tulie na Mungu hata tusikia. Ndipo aliponifunulia kitabu hiki, Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 na Yeremia 7. Nikasome hivi mistari, takuja niendelee baadaye. Ngoja nianzie Yeremia 7 mstari wa 20 na wa 21. Unasema, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo yatateketea isisimike. Sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na zabihu zenu mkalete nyama, maana sikusema na baba zenu wala sikuamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na zabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikasema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote niliyowaamuru, mpate kufanikiwa. Lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Alafu ukisoma ile Yeremia 9, Yeremia 9 mstari wa 17 mpaka mstari wa 24 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirieni ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje wakatume na kumuita mwanamke mwenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyodhoofika sana, kwa sababu tumeacha nchi, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini Lisikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imewapandia madirishani, imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba. Wako wapi wanawake? Wako wapi wa baba? Wako wapi mabinti waombolezao? Bwana anasema hivi, na tufanye haraka. Bwana asema hivi, Bwana wa majeshi, fikirieni ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Tufanyeni haraka ndugu zangu. Wanawake mmerara. Leo magoti yenu mmeyaona ya samani, taifa linaangamia. Wababa mliokuwa mnaomboleza hapo kwanza mmegeuka. Watumishi waombolezaji mnaombolezea kutaka nini? Je, ni kuomboleza kupata faida au tuomboleze Bwana apate faida? Geukeni ndugu zangu. Kwa hiyo niko hapa kukukaribisha wewe kwa ajili ya kuungana nami popote ulipo katika nchi hii, mkoa wote, kuanzia Mwanza hapa, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, Dodoma, Shinyanga, Geita, Tabora, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, mikoa yote ya Tanzania na wilaya zake. Popote ulipo, hata nje ya Tanzania, kama wewe ni Mtanzania, hata kama si Mtanzania, lakini kumbuka Tanzania kuwepo na dunia inafanikiwa. Tanzania ikiadhibiwa na mataifa mengine yataadhibiwa. Tanzania ikiadhibiwa na Kenya itaadhibiwa. Tanzania ikiadhibiwa, Rwanda itaadhibiwa. Tanzania ikiadhibiwa, Uganda nayo itaadhibiwa. Kwa hiyo kokote uliko, jambo hili liingie moyoni mwako. Kumbuka siku Israeli inaadhibiwa, Sidoni na Tiro walicheka. Wasomaji wa Biblia mnajua, Mungu alipokuja kuigeukia Sidoni na Tiro, Yesu alikuja kuikuta ni historia. Akasema kama leo Tiro na Sidoni walikuwa wangekuwepo, wangesikia maneno haya wangetubu. Maana yake ilikuwepo. Wakati Israeli inaadhibiwa walikuwa wanashangilia. Kwa hiyo kwa Tanzania na watu mlioko nje, tulieni kwa ajili ya Tanzania. Tulieni. Ona kukaribisha mtu wa Mungu. Na kukaribisha uungane nami. Tuanze kufanya hii kazi. Hapa nilipo napaswa niende kwenye TV, napaswa niende kwenye redio, lakini sina uwezo. Bwana anazidi kunihimiza. Bwana anazidi kunihimiza wa Tanzania, na mimi nakuhimiza. Sadaka yako inaponya taifa. Sadaka yako inaponya kanisa. Sadaka yako inaponya kizazi. Mauti yamepandia madirishani. Mungu tuhurumie. Tuhurumie Bwana. Hurumie Bwana, tuhurumie. Tunaweza tukaona mzaha sana. Tunaweza tukaona tu ni mambo yaliyosikiwa. Bwana, wape macho ya kuona, wape masikio ya kusikia. Wape macho ya kusikia. Wewe ambaye unataka kunichangia kumpa Mungu sadaka yako kwa ajili ya kanisa lake, kumpa Mungu sadaka yako kwa ajili ya taifa, ili tuweze kuomboleza. Maana ukitaka uweke watu mahali lazima uwe na gharama. Ndugu zangu, injili na gharama. Na Bwana anatutaka tuingie kwenye gharama, gharama ya sadaka yako, kabla hatujaingia kwenye gharama ya kuziacha hata hizo sadaka. Mungu anataka azizalishe, lakini kwanza tuokoe taifa na kanisa, ndipo tutapata mahali pa kuzizalishia. Ndugu zangu, Wewe ambaye unataka unasema niko tayari kuungana na wewe, niko tayari kukusapoti, niko tayari kukulipia hata TV, niko tayari kukulipia hata redio, niko tayari kugharamikia hata kongamano mkoa fulani. Unakaribishwa. Namba zangu ziko hapo, hizo zinazopita hapo chini. Namba za simu ziko hapo, namba za akaunti za benki ziko hapo. Wewe ambaye unaguswa, ambaye hata unayesema kwamba mimi niko tayari kutengeneza kongamano mahali popote, unakaribishwa. Fanya, tualike watu waje. Mungu anachotaka watu wasikie, wafundishwe haya mambo matatu. Roho Mtakatifu ameahidi atatufundisha, napo tutaomba sawasawa na mapenzi yake, tutasikiwa na Mungu. Tusiombe kwa mazoea, wala usiseme kwamba na mimi nitaomba tu. Ni kweli, lakini bila kuelekezwa mambo haya, ili mambo saba yaje, ni sawa tutakuwa tunapiga bure. Tujikuta mambo haya yanatimizwa. Mungu anaposema neno hahitaji atimize. Wala usifurahie unapopewa ujumbe kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa, halafu ukaona umetimizwa ukafurahi kwamba Bwana amekupa unabii, umekuwa nabii. Sio hivyo. Bwana anachosema ili asitimize, tuweko watu wa kuzuia. Leo watu wanapewa ujumbe, wanausema, halafu ukitimia wanashangilia kwamba Bwana alinifunulia. Bwana anafunua ili tuweze kujitengeneza. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninamlilia huyu mwanamke. Mpe moyo wa wepesi Bwana, mpe moyo wa kuomboleza, mpe moyo wa kuungana nami. Bwana Yesu, ninakuomba amshe nia za Watanzania, mioyo yao ikaamke Bwana, wakapate kujua kwamba Yesu umesimama tena. Unazitaka mali zetu ili tuokoe taifa letu, unazitaka mali zetu ili tuokoe kanisa. Maana kila mtu anajitafutia njia yake, kila mtu anajitafutia mafanikio yake, lakini tumeliacha taifa linaangamia, tumeliacha kanisa linaharibika. Mungu tusamehe na utusaidie, tupe neema ya kujua unachokisema nyakati hizi. Ni kweli tunapoona kama nyakati za amani, lakini kutatokea majuto tusipokusikiliza. Mungu mpe wepesi baba huyu, hata sadaka yake anapoitoa Bwana ikafike madhabahuni pako, ikawe ukumbusho wa taifa hili, ikawe ukumbusho kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu msaidie mwanamke huyu. Ninajua Watanzania wanakupenda Mungu, wako tayari kuliokoa kanisa, wako tayari kuliokoa taifa, lakini Bwana wasaidie ili waweze kuyafanya hayo uliyoyaagiza Bwana. Maana nami umeniagiza ili niwaambie, mwenye moyo uliye tayari Bwana muwezeshe ili aweze kuwaokoa ndugu zake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, maana hatushawishiki wala hatuwezi kukushawishi kwa mali zetu, lakini Bwana, kwa sababu unatupenda na sisi tuko tayari kujitoa hata mali zetu, hata nguvu zetu zote, ili Bwana uwe pamoja nasi unapolia kwa ajili ya taifa letu, unapolia kwa ajili ya viongozi wetu, unapolia kwa ajili ya kanisa. Bwana, tuko tayari kulia pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Mungu niwezeshe na mimi, niwezeshe Bwana, hata watu wako wanaponifanya kuniwezesha ili niende. Mungu nikumbushe kila siku Bwana, nisaidie katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Takuja niendelee tena kwa ushuhuda zaidi, maana bado sijashuhudia mengi aliyonionyesha Yesu na aliyonifunulia. Lakini leo acha nikomea hapa kutoa maelekezo haya. Wewe ambaye moyo wako umewaka kwa ajili ya Injili na kuokoa kanisa na taifa, unakaribishwa. Namba ziko hapa.